Akifungua mafunzo ya siku 5 kwa maafisa wa serikali na taasisi nyingine yanayoendeshwa na Microsoft katika Chuo Kikuu cha Dodoma, kaimu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Peter Msofe amesema wakati umefika sasa kwa watu kuichukulia biashara ya ubunifu kupitia TEHAMA kama huduma, kwa kuwa wengi wataitumia.
Kwamba badala ya kuitazama biashara kama namna ya kupata fedha, tuitazame biashara kama namna ya kutoa huduma kwa watu. Bahati nzuri ni kwamba ukitoa huduma kwa watu wengi na fedha pia unapata nyingi. Kwa hiyo tukiitazama biashara kwa namna hiyo, tutakuwa tunatoa majawabu kwa matatizo yanayowapata watu badala tu ya kufikiria kutengeneza faida kubwa.
Mafunzo hayo ya Windows Server yanayotolewa na Dr. Mehdi Muntazir kutoka Microsoft ya nchini Marekani, ambapo mfumo wake unatumiwa na taasisi nyingi nchini zikiwemo ofisi za serikali na mabenki, yanaelezewa kuwa na umuhimu wa pekee hasa katika wakati huu wa sayansi na teknolojia. Akieleza matarajio yanayotegemewa kupitia mafunzo hayo, mratibu wa mafunzo Bwana Jabhera Matogoro amesema ni kuhakikisha watu wengi wanakuwa na uelewa na wanatumia TEHAMA katika shughuli zao mbalimbali.
Matarajio yetu kama center ya Microsoft Innovation Center ambayo iko Tanzania ni kuhakikisha ya kwamba serikali inapohamia Tanzania, inapohamia Dodoma, basi sisi kama center tuweze kutoa mazingira ambayo yatawezesha serikali na wananchi wote kwa ujumla kunufaika na mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa katika center hii ya Microsoft Innovation Center ambayo iko College ya Informatics na Virtual Education ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mungi.